Naam, mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu. Na leo tunapokutana katika kipindi chetu cha kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2025, kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya mtazamaji wetu. Naam, katika kipindi cha leo tunaye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila, na tutaenda kuangalia mwelekeo wa mapambano dhidi ya rushwa tunapoanza mwaka huu wa 2025. Ni mambo gani tutarajie kutoka TAKUKURU, lakini pia kwa mwaka 2024 nini tathmini yao katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo basi, mtazamaji, na kusihi endelea kutufuatilia mpaka tamati ya mahojiano haya. Naam, mkurugenzi mkuu, karibu sana. Leo ni kipindi chetu cha kwanza kabisa kupitia TAKUKURU TV.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kama ulivyosema ni kipindi cha kwanza kwa mwaka huu. Napenda kuchukua fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya Watanzania wote, na vile vile napenda kuwashukuru sana watayarishaji wa TAKUKURU TV kwa kuandaa kipindi hiki ambacho sasa kinanipa fursa kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuwaeleza Watanzania mipango na mikakati tulionayo katika mapambano dhidi ya rushwa tunavyoanza mwaka wa 2025.
Na kabla hatujaenda huko, mkurugenzi mkuu, hebu tuangalie tathmini ya mwaka 2024. Ni yapi ambayo ni mafanikio katika mapambano dhidi ya rushwa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla mwaka 2024 tuliomaliza hivi punde umekuwa na mafanikio makubwa kwetu sisi TAKUKURU. Kama jina la taasisi yetu linavyojieleza, ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hivyo kuna hizo aspect mbili. Nikianza upande wa kuzuia. Upande wa kuzuia unajumuisha elimu kwa umma, tafiti mbalimbali kubaini mianya ya rushwa na kutoa mapendekezo ya kuziba mianya hiyo, na kwa ujumla kuhamasisha wananchi kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Sasa nikisema upande huo wa kuzuia tumefanikiwa sana, kwa maana sasa kuna mwitikio mkubwa wa wananchi kujitokeza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika maeneo yao ya kazi, katika makazi yao na maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kwetu ni mafanikio makubwa sana katika kipengele cha kuzuia rushwa. Lakini kija upande wa pili wa kupambana na rushwa, ambapo sasa ni kuchukua hatua za kisheria kwa wale wakaidi ambao wamebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa. Katika eneo hili tumekuwa na mafanikio makubwa sana, sababu katika mwaka 2024 tumepata ushindi mahakamani kwa kesi za rushwa kwa kiasi cha asilimia 76 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambacho ushindi wetu katika kesi za rushwa mahakamani ulifikia asilimia 67. Kwa tunaweza tukasema kwa kweli tumefanikiwa.
Mkurugenzi mkuu, pia mnafanya ufuatiliaji wa fedha za miradi ya maendeleo. Kwa mwaka 2024 hili mmelifanyaje?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali hilo zuri. Tuna jukumu hilo sisi TAKUKURU la kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa nchini. Kama unavyofahamu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali inayohusisha ujenzi wa miundombinu, utoaji wa huduma za kijamii ikijumuisha elimu, afya, miradi ya maji na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo TAKUKURU tumekuwa na jukumu la kufuatilia utekelezaji wa miradi kuanzia hatua za manunuzi, utekelezaji wake yote ni katika kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati, inakamilika kwa wakati, lakini miradi inatekelezwa kwa ubora unaostahili kama ulivyoainishwa kwenye mikataba, lakini vile vile ile thamani ya pesa au value for money inaonekana katika miradi hiyo. Na katika ufuatiliaji wa miradi hii tumekuwa tumeweza kuzuia vitendo mbalimbali vya rushwa au ubadhilifu ambao ungetokea na kusababisha miradi isitekelezwe katika kiwango kilichokusudiwa. Kwa furaha kabisa napenda kuwajulisha Watanzania kwamba katika mwaka wa 2024 tumeweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 18 ambazo hizi zilikuwa zinaelekea kuchepushwa kwamba zisingetumika katika utekelezaji wa miradi kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo pesa hizi zilirudishwa serikalini na zingine zikarejeshwa katika kutekeleza hiyo miradi, kiasi kwamba sasa miradi imeweza kutekelezwa katika kiwango kilichokusudiwa na kadri kilivyoainishwa kwenye mikataba ya utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri katika eneo la usimamizi wa miradi na tunaamini mwaka huu tutafanya vizuri zaidi. Kwenye eneo hilo kama nilivyosema, upande wa kuzuia tuna mafanikio makubwa. Na katika hilo naweza nikasema tuna programu yetu ya TAKUKURU Rafiki ambayo hii tunaitisha vikao katika ngazi za kata Sasa kwa mwaka huu uliokwisha tumeweza kufanya mikutano ya TAKUKURU Rafiki zaidi ya 1800 na hii mikutano imefanyika katika kata zaidi ya 2000 nchini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Na katika hilo jumla ya kero zaidi ya 11,000 ziliibuliwa na wananchi. Hizo ni kero mbalimbali kuhusu huduma za kijamii, kuhusu miradi inavyotekelezwa katika maeneo yao. Na katika hizo kero 11,000 zaidi ya kero 9,000 tayari zimepatiwa ufumbuzi na zilizobakia tayari ufumbuzi wake unaendelea kutafutwa katika hatua mbalimbali. Kwa hivyo tumefanikiwa katika eneo hili.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila anakueleza mafanikio yaliyopatikana kwenye mapambano dhidi ya rushwa mwaka 2024. Bado tuko kwenye upande wa mafanikio, mkurugenzi. Unazungumziaje ushirikiano wa wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, lakini pia kwa upande wa serikali yeye akiwa ni mdau mkuu?
Ya, ni kweli mtangazaji, haya mafanikio niliyoyasema si kwamba yamepatikana kwa TAKUKURU peke yake. Tumekuwa na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali, lakini mdau namba moja ambaye lazima niseme wazi ametuwezesha kupata mafanikio tuliyopata ni serikali yenyewe. Sababu mapambano dhidi ya rushwa yanategemea sana utashi wa kisiasa. Sasa sisi tuna bahati TAKUKURU kwamba rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana utashi mkubwa sana katika mapambano dhidi ya rushwa ambao unathibitika katika maeneo mengi. Amekuwa bega kwa bega na taasisi yetu kuona anatuongezea rasilimali watu, rasilimali fedha, vitendea kazi, nyenzo mbalimbali za kazi ikiwemo magari. Ametuwezesha kikamilifu kwamba sasa uwezo wetu wa kiutendaji na ufanisi umeongezeka sana. Hiyo moja. Lakini tuna wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao. Kama unavyojua idadi yetu TAKUKURU ni ndogo ikilinganishwa na ukubwa wa nchi yetu au na idadi ya watu, population ya nchi yetu. Kwa hivyo hatuwezi kuwepo kila mahali kila wakati. Lakini kutokana na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali, basi tumeweza kudhibiti vitendo vya rushwa maeneo mbalimbali. Au wadau wetu ni wananchi mmoja mmoja ambao kwa wamekuwa wakijitokeza kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Kuna makundi ya watu, asasi za kiraia, taasisi za umma, taasisi binafsi, asasi za kiraia, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, vyombo vya habari. Hao wote kwa pamoja kwa kweli wamekuwa wakishirikiana sisi, na napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa mafanikio tuliyoyapata, basi wao ni sehemu ya mafanikio yao. Lakini vile vile wabia wetu wa maendeleo, our development partners, na wenyewe tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana katika mapambano dhidi ya rushwa. Nao vile napenda sana kuwashukuru, na tunatarajia kuendeleza na kudumisha zaidi ushirikiano na wadau hawa, kwa sababu kwa kweli ndio siri ya mafanikio tuliyoyapata ambao leo hii tunajivunia na tunaweza kuwatangazia Watanzania.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila amekueleza mafanikio yaliyopatikana kwenye upande wa mapambano dhidi ya rushwa mwaka 2024. Mkurugenzi mkuu, Mungu ametusaidia tumeingia mwaka mwingine 2025. Watanzania watarajie nini katika mwaka huu?
Asante sana mtangazaji. Wananchi wa Tanzania watarajie ongezeko la kasi katika mapambano dhidi ya rushwa, huku tukiwahimiza waendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kama walivyofanya mwaka 2024, na tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ni vitendo vya rushwa kwa desturi huwa vinaibuka kipindi hiki cha chaguzi. Kwa hiyo tunaomba wananchi waendelee kushirikiana na sisi kwa kutoa taarifa za vitendo hivyo ili kuona kwamba uchaguzi unafanyika vizuri na tunapata viongozi walio bora. Kwa sababu wananchi watambue uchaguzi ni haki yao ambayo lazima waitumie vizuri. Kuna nchi zingine watu wanazaliwa mpaka wanakufa hawajawahi kushuhudia chaguzi, wanaona watawala wapo tu wamekaa pale. Sasa sisi tuna bahati, nchi yetu inaendeshwa kidemokrasia. Sasa hii tuitumie vizuri nafasi kwa kuhakikisha kwamba tunapata viongozi walio bora, wale wasiojihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hivyo wananchi tusiombe rushwa kwa wagombea na wagombea nao wasitoe rushwa.
Wananchi wasiombe rushwa na wagombea wasitoe rushwa. Naam, mkurugenzi mkuu, kama tulivyoeleza kwamba tuko mwaka 2025, bila shaka upo mwelekeo wa mapambano dhidi ya rushwa katika mwaka huu. Mtazamaji angependa kufahamu TAKUKURU inajielekeza vipi kwa mwaka huu wa 2025?
Asante mtangazaji. Kama Tunavyofahamu wote, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo kutakuwa kuna uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na mara zote Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka TAKUKURU tujielekeze zaidi katika kuzuia vitendo vya rushwa kuliko kusubiri kukabiliana navyo, ambapo kwa kweli hasara inakuwa imepatikana kwamba wananchi wanakuwa wamekosa huduma kama tunasubiri vitendo vitokee ndio tuchukue hatua. Sasa katika kujikita kwenye kuzuia vitendo vya rushwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitizia, tunajipanga kuimarisha sana eneo la elimu kwa umma, kuwaelimisha wananchi wengi zaidi vyanzo, sababu za uwepo wa rushwa, madhara yake na nini wafanye katika kuona kwamba hivyo vitendo havitokei. Kwa hivyo katika kutoa elimu kwa umma tumejipanga kuyafikia makundi mengi zaidi kama tulivyofanya mwaka uliopita, lakini sasa tuna mipango kabisa ya kukutana na viongozi wa kisiasa. Tutakutana na wabunge, tunatarajia kwenda kuendesha semina kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwaeleza madhara ya rushwa na kuwaasa of course wasijihusishe kabisa na rushwa, sababu najua bunge litakapovunjwa wengi wao wataenda kugombea tena, nadhani karibu wote. Kwa tutataka tuwahusie kwamba wasijihusishe na vitendo vya rushwa, kwa sababu wakifanya hivyo tutawakamata, tutawachukulia hatua, kwa hiyo watakosa fursa ya kugombea. Lakini vile vile makundi ya wananchi, tutakutana na makundi mengi zaidi ya wananchi kuwahamasisha wajiepushe kabisa na vitendo vya rushwa, kwa msingi ule ule kama nilivyokushaeleza kwamba kura ni jambo la thamani sana. Kura ni jambo la thamani, kwa wananchi wathamini hiyo kura, na kwa kweli wananchi waelewe kwamba mgombea anavyokupa kura rushwa ili umpigie kura, anakuwa amekudharau kwanza, anakuwa amekudharau kiasi kwamba hicho anachokupa wewe kama ni 5,000, 10,000 au kanga, kwake yeye hiyo ndio thamani yako. Sasa utu wa binadamu haupimiki kwa thamani ya pesa wala nini. Wananchi watambue hilo na wajiepushe, wakae mbali kabisa na vitendo vya rushwa ili tupate viongozi safi watakaotupeleka hatua ya mbele zaidi.
Naam, tupate viongozi safi watakaotupeleka katika hatua ya mbele zaidi. Mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa mahojiano yetu na nafasi hii naitoa kwako mkurugenzi mkuu kutoa wito kwa watazamaji wote kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, lakini umuhimu wa ushiriki wao katika mapambano dhidi ya rushwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda tu kuwahusia Watanzania wenzangu, kuwaomba kwamba tunaelekea mwaka wa uchaguzi, ni mwaka muhimu sana kwetu. Kwa hivyo tujiepushe kabisa kabisa na vitendo vya rushwa, na wananchi waendelee kushirikiana na taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa nyingi iwezekanavyo za vitendo vya rushwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa upande wa vyama vya siasa, ningeviomba vyama vyote vya siasa kuanzia chama tawala na vyama vya upinzani wahakikishe kwamba michakato yao ya kutafuta wagombea inafanyika katika namna safi bila rushwa, ili kwamba wagombea watakaoidhinishwa na vyama hivyo kushiriki uchaguzi basi wawe ni wagombea safi wasiojihusisha kabisa na vitendo vya rushwa. Hapo ndo tunajihakikishia kupata viongozi wazuri ambao hawatajihusisha na rushwa, kwa watawatumikia wananchi. Kauli mbiu yetu TAKUKURU inasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Sasa hii moja kwa moja inatoa wajibu wa kuzuia na rushwa mikononi mwa TAKUKURU na basi ni kwa wananchi wote. Kwa hivyo kila mwananchi ana wajibu wa kushiriki katika mapambano ya rushwa ili tupate mafanikio tunayoyatarajia. Kwa kupitia kauli mbiu hii, nawaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi zaidi kutoa taarifa hizi, wasisite hata kidogo, watoe taarifa za vitendo vya rushwa, na baada ya chunguzi zetu itakapoonekana kuna haja ya kuwafikisha mahakamani, basi vile vile wajitokeze tena kama mashahidi kule mahakamani, sababu kumekuwa kuna hii tendency wananchi wanatoa baadhi ya taarifa hapa na pale, lakini inapofikia sasa swala limepelekwa, shauri limepelekwa mahakamani, huwapate na wanaingia woga. Nasema wasiogope, wajitokeze, watoe taarifa, na tukiwahitaji waje mahakamani kama mashahidi waje. Kuna sheria mahususi kabisa ya kuwalinda, kwa hiyo wasiwe na hofu. Hayo yote tunafanya kwa mustakabali mwema wa nchi yetu.
Naam, mtazamaji, mpaka hapo tunahitimisha mahojiano haya na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ambaye amekueleza mengi kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa. Kikubwa ni namna ambavyo TAKUKURU imejipanga kwa 2025, na tukiangalia katika mwaka huu tunao uchaguzi mkuu wa ambapo tutaenda kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Mkurugenzi mkuu, ninakushukuru kwa ushiriki wako kwenye kipindi hiki, na bila shaka watazamaji wamenufaika Na yote ambayo yamejadiliwa mahali hapa.
Asante, nami nakushukuru pia na nawashukuru sana wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, na nitake tu kuwatakia heri kwa mara nyingine, heri ya mwaka mpya, uwe wa amani, baraka na mafanikio zaidi. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.